Ma ahabbu al-a'mali ila Allah wa man ahabbu an-nasi ila Allah, ni mtu gani anayependeza sana kwa Allah na ni amali gani inayopendeza sana kwa Allah? Mtume kajibu vitu viwili ghali ambavyo si sana kuonekana katika maisha yetu. Sa ahabbu an-nasi ila Allah anfa'uhum linnas, mwenye kupendeza kwa Allah mtu ni yule mwenye kuwanufaisha wengine, watu wakapata manufaa kutoka kwake, huyo ndo mtu bora. Wa ahabbu al-a'mal ila Allah sururun tudkhiluhu fi qalbi akhik, na amali bora kwa Allah ni ile furaha unayoingiza katika moyo wa ndugu yako, au takshifu anhu kurba, sio furaha tu, au kumuondoshea kero na tatizo, au tasuddu anhu jua, au kumuondoshea njaa, au taqdi anhu daina, au kumuokoa na madeni ambayo yako juu yake. Angalia mambo hayo. Leo ni Waislamu wangapi wanafanya jambo hili, kuhakikisha wananufaisha wenzao, wanaondoshea wenzao matatizo, wanawakumbuka katika wakati wa haja. Mara nyingine anakuwa anadaiwa mtu mpaka unajua sasa wana kabadilika sana fulani. Hujui kwa nini anadaiwa jamaa na madeni, amekonda kwa atakufa huyu karibuni, mimi mwenyewe namdai hapa na mimi simsamehe huyu hata kama tuko Arafa. Akishakufa wewe ndo wa kwanza unaenda kwa warithi wake, baba yenu alikuwa anamdai, alikuwa rafiki yangu, lakini nishamsamehe. Nishamsamehe. Kumbe lililomuua ni hilo deni lako. Ulikuwa una uwezo wa kumsamehe ukampa relief. Bwana, leo tuko Arafa hapa, unajua lile deni langu ulikuwa nakudai, nimekusamehe. Angalau akaondoka hapa na furaha ya kusamehewa makosa na ukamwondoshea ile mizigo. Miongoni mwa mizigo ya kudondosha aliyosema Sheikh Yusuf, kana mizigo ya madeni. Kwa sababu ndugu zangu, Uislamu sio tu hizi ibada. Uislamu ni ile system ya maisha full na muamalat kati yetu sisi, na muamala mkubwa ni katika pesa, katika biashara, katika kuingiliana, maingiliano, urafiki, ujirani. Hapa tupo pamoja, tupo pamoja. Kuna watu hataki kwenda kukaa pahala fulani kwa sababu yuko mtu fulani, hataki kumuona fulani anapita, au hata kumtizama hataki, au hata kumsikia hataki, hata kumuona hataki. Unataka nini? Kwa sababu ule muamala na maingiliano, lilitokea hili au lilifanyika hili au limetokea jambo kadha na fulani na fulani na fulani na fulani. Uislamu wetu utakamilika kwa mtu kuwa na manufaa kwa wenzake, mtu kuleta kheri kwa wenzake na kuwaondoshea kero na matatizo.